Heart, my mind.
Nakuta mtu unakaa mlokole wa mwaka 41. Ukipigwa mziki hapo wa kucheza, unamwona mtu anacheza kidini dini kabisa. Anasema kurukaruka dhambi. Wewe. Biblia inasema mtaruka kama kulungu Bwana. Mtaruka kama tai Bwana. Njooni nyumbani mwa Bwana kwa furaha. Inueni mikono mbele za Bwana. Imbeni sifa zake Jehova. Hakuna ulokole wa kujichoma kamanda. Unatembea kwa uoga uoga. Unatembea kidogo kidogo nikinyata nyata. Na kutembea kwako kidogo kidogo na ufalme uone. Wajanja tunaotembea hivi kama tunadunda wanasema waone ndio tunaenda. Mungu aliniokoa, alijua mimi nadundaga toka kabla sijaokoka. Kwa hiyo alijua mdundaji anafaa kuongea na wadundaji wenzake. Injili yangu haiendi kwa maneno matupu. Unaposikia injili ya nabii lazima urukeruke namna hii. Lazima ushangilie namna hii. Yes. Acha injili yako unatembea tu. Mwambie mwenzako dini yako iache huko. Sisi hapa hatuna dini. Hii ni ministry. Hii ni huduma. Hii ni huduma. Hey. Hapo ukija tukuulize wewe Muislamu? Hapana. Sisi tunaangalia shida iliyokuleta tunaitatua. Kuhusu kuokoka kwako hakutuhusu sisi. Mungu ndiye anayeokoa watu. Ndio maana hapa tunaombea wengine ni wahuni lakini bado tunaombea. Kwa nini? Kwa sababu ishu ya kuokoa si ya Jofrey. Mungu ndiye anayeokoa watu wake. Na Mungu ndiye anayejua walio wake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kama sio wa Mungu hatukulazimishi uwe wa Mungu. Sisi tunafanya kazi ya Mungu. Kama kuna mtu alikuja akakuuliza dini yako hapa, niambie nimwachishe kazi kama pastor. Afai kwenye huduma. Sababu sisi ni kama hospitali. Hospitali wanaenda watu wa aina zote. Kinachowapeleka pale ni huduma ya pale. Na wakimaliza kutibiwa wanarudi majumbani. Watu niliohudumia mimi ni wengi, lakini mnaokuja sio wote niliohudumia. Kwa sababu wengine wanatoka mikoani baada ya kutendewa miujiza wamerudi makwao wanamtukuza Mungu. Kuna watu Yesu aliwaombea akawaambia nifuateni. Kuna watu aliwaambia nendeni mkawashuhudie watu wa nyumbani mwenu. Mimi siwezi kuogopa eti fulani hajaja leo. Kama yuko Dar es Salaam hajaja, najua huyo amezimia roho. Ameshakufa. Lazima afufuke, kama afufuke ujue ni wa shetani. Kama yuko Dar es Salaam yuko nje ya mkoa, najua huyo anaendelea kumtukuza Mungu. Lakini kutokuja kwake kweli yeye hakutazuia wengine kuja. Huduma itaendelea. Itaendelea. Hivi naongea na wewe. Tarehe 6 mwezi wa ngapi? Prophetic Hallelujah. Mshawahi kula mishikaki ya samaki?
Yes.
Eh?
Ndio.
Wewe umekula ya ng'ombe na mbuzi. Iko mishikaki ya samaki. Hicho ndio chakula alichokula Yesu. Akawaambia wanafunzi wake, mna kitoweo hapa? Wakasema ndio Bwana. Akachoma samaki, akaoka samaki, akamega, akawapa watu. Kuna mshikaki.
Ya samaki siku hiyo. Yaani humu ndani jamani. Alafu sasa tutafunga screen na projector. Kuanzia saa 1 utaanza kuona event za nabii mbalimbali. Kutakuwa na madensa original wa kilokole. Sio hawa hapa walipiga ovyo bado. Kuna watu watakuja kukuburudisha kama alivyomburudisha Daudi Sauli. Roho mbaya itaondoka ndani yako. Roho ya uchungu itaondoka ndani yako. Roho ya magonjwa itaondoka ndani yako. Patapangwa hapo utapasahau rafiki yako. Kuna watu wanajua kubadili mazingira. Alafu sasa mtawaruhusu manabii wageni waongee prophecy zao. Wakimaliza nitakamata mpini mwenyewe. Siku hiyo hapatakuwa na maombezi, patakuwa na prophecy, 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 prophecy. Meza na meza na meza ya VIP itakuwa na vitu vifuatavyo. Mtu atakayekaa meza ya VIP atakuta kwenye ile meza kuna anointing oil, mafuta ya upako na vitambaa vyeupe vyenye picha na Nabii Jofrey vya upako. Alafu kutakuwa na t-shirt ya nabii ya event hiyo imeandikwa prophetic dinner na kofia yake. Hivyo watakutana navyo VIP na maji ya uponyaji bure, angelic anointing water. Ni VIP mama. VIP. VIP watapata nafasi ya kuzungumza na nabii mmoja mmoja, kwa sababu wao ni VIP. Wanaweza kushare mawazo na prophet. Nani atakuwepo? Nani atakuwepo? Nani atakuwepo? Punga mkono, sema napokea kwa imani. Sema nitakuwepo kwa imani. Najiunganisha siku hiyo kwa imani. Kwa jina la Yesu. By fire. Soma mstari unaofuata.
Ijapokuwa naliombea,
Ijapokuwa naliwaombea,
wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu.
ndio, ndio.
Uweke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimame mkono wake wa kuume.
Okay. Sikiza, hayo maombi ni ya kumweka mshtaki juu ya adui yako. Sio amekutendea mabaya, atawekwa mkorofi. Wao wanataka kukudhuru. Kuna mtu atainuliwa kwa ajili ya kuwapiga tu. Atawekwa mkorofi juu yake. Atawekwa mpiganaji juu yake. Waliopanga kudhuru maisha yako watawekewa mtu wa kushindana naye. Naye ni malaika wa Bwana anaitwa Uriel mbele yako. Hivi unaelewa ninachosema? Sema ye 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 ye. Uweke mtu mkorofi. Wewe mtu anayekuchukiza leo, mtafutie mkorofi wake. Da mbabe mwenzake. Si unaona Joshua anaenda Yeriko, anakutana na mbabe anaitwa ili amiri jeshi mkuu wa Bwana, ambaye Simama mbele yake kwa ajili ya kwenda kumsaidia. Kuna malaika atainuliwa kwa ajili yako, kwa ajili ya kushindana na wanaoshindana na maisha yako. Hivi unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Nimesema VIP. Hiyo ni meza ya kuandaa mkorofi. Kaka yako si ana jeuri, ataletewa jeuri mwenzake. Si ana jeuri yule bosi, atainuliwa jeuri mwenzake kazini kwako. Soma mstari unaofuata, nataka niende speed sasa.
Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki,
Yaani huyo adui yako mkipita kwenye hukumu, yeye hana haki, atahukumiwa tu. Hana haki ya kusimama mbele yako, hana haki ya kukuloga, hana haki ya kuishi, hana haki ya kuchezea maisha yako. Katika hukumu ataonekana yeye amekosea juu yako. Waliokosea juu yako wataangamia mwezi wa 10. Huo ni unabii. Huo ni nini? Unabii. Ongeza mstari mwingine.
na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi.
Ndio, hata akiomba asikilizwe.
Siku zake na ziwe chache,
Siku zake zenyewe adui yako zitakuwa chache kwenye nchi.
usimamizi wake na atwae mtu mwingine.
Usimamizi wake na atoe mtu mwingine, maana mali zake anazozitegemea, nafasi yake anayoitegemea, cheo chake anachokitegemea, na achukue mtu mwingine sasa. Hivi unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachozungumza? Endelea. Daudi nampenda sana.
Wanawe na wawe yatima,
Watoto wake na wenyewe wawe mayatima, yaani na yeye anakufa. Yaani Daudi anaongea kwa mafumbo, aongee utakufa, anasema watoto wake wawe mayatima, maana yake nini? Yeye anakufa. Kuna mtu alipanga ufe waache watoto wako kuwa mayatima. Atakufa yeye ili uzao wake uwe mayatima. Kuna roho kwenye familia yenu inakula mtoto mmoja baada ya mwingine, inaua bibi, inaua shangazi. Kuna roho za mauti kwenye familia yenu, kuna roho za magonjwa kwenye familia yenu, kuna roho za mateso kwenye familia yenu. Bwana asema wale waliokutesa watateswa, wale waliokudhuru watadhurika wenyewe, wale waliochimba shimo watatumbukia wenyewe. Nimeipenda hii, nimeipenda Daudi anachosema. Hebu malizia mstari, watasoma mingine nyumbani kwao, wameishi hapo.
na mkewe na awe mjane.
Aya. Daudi anapiga. Sio mkewe na mumewe awe nini? Mjane sijui. Mjane, alafu mume akiachwa na mkewe anaitwaje? Mjane naye. Mjane. Na mumewe naye ni mgane. Hizo ni fataki za Yesu. Ni nyuklia za Jehova. Ni kisasi cha Mungu wako. Hey, maadui zako wamekuwa wajane na wagano katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ameua mume wako, ameua mke wako, ameua mtoto wako, atatapika chakula alichokula, atatapika nyama alizozila. Watu wale aliowaua watamtokea usiku wa leo. Roho ya mwanao inadai, damu yake inanena kwa Bwana bado. Damu ya ndugu yako inaongea kwa Jehova bado. Biblia inasema wazi, damu ya ndugu yako inanililia, damu ya mtoto wako inanililia, damu ya ndoa yako inanililia. Hey!
Uondo hapo, hebu kanyaga tena.
Kutanga na watange wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahame yao.
Aya. Kutanga na watange, wahangaike wanao, wapate chakula kwa tabu watoto wake. Nasema aliyedhuru maisha yako, haya ndiyo atakayomfanya Mungu wa majeshi. Haya ndiyo atakayompata adui yako. Haya ndiyo atakayemtokea adui yako. Bwana ameandaa meza. Yaani kuna utamu hapo. Daudi nampenda anavyomwaga. Ongeza pini nyingine.
Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo.
Mdai mdeni wake anyang'anye vitu vyote alivyo navyo. Kuna wadeni wakikudai wanajifanya wenyewe wana haki, wanakutamkia mabaya, na wakati na wenyewe wanadai wako, lakini kwa sababu anakudai wewe, anakutisha, una hamu, unakosa amani ya kukaa hata nyumbani. Sasa aliyepanga kudhuru mali zako, aliyepanga kunyang'anya mali zako, atainuka mdeni wake yeye anyang'anye mali zako. Sema nimepokea. Yaani Daudi anapiga piga nyingine hiyo.
Wageni na wateke mapato yake.
Wageni na wateke mapato yake.
Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili,
Hakuna mtu wa kumfanyia fadhili, hakuna atakayemwonea huruma
wala mtu wa kuwahurumia yatima wake.
wala wa kuwahurumia mayatima yake, ni wanawe. Watoto wake wataishi kwa tabu sana adui yako. Nakwambia ule mchawi mtani kwako ataishi kwa tabu mwaka huu, ataishi kwa shida mwezi huu, atahangaika mwezi huu. Nayaona mabaya juu ya adui zako. Mimi leo sijaja kuleta amani, leo nimekuja kutupa fataki na moto. Ongeza pini nyingine, wakandamize hapo.
Wazao wake waangamizwe, jina lao lifutwe katika kizazi cha pili.
Aya. Ehe. Yes. By fire. Jina lao lifutwe, lisiwe na kumbukumbu kwenye kizazi cha pili. Hakutatokea ukoo wa maadui zako tena. Hakuna mtu kwenye ukoo wa maadui zako atakayeinuka kushindana wewe tena. Nimeufuta ule ukoo wa maadui zako. Nimefuta ile familia ya maadui zako. Haitaonekana machoni pako tena. Leo nawasomea vitabu tu na wahukumu. Yesu anasema mimi sitawahukumu, lakini neno langu ndio litakalowahukumu. Ongeza pili ni hukumu mimi.
Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe, ziwe mbele za Bwana daima.
Ndio. Sawa. Yaani wawe chukizo. Bwana akiona anawachukia tu. Bwana akiwaona anawachukia tu. Maadui zako wamechukiwa na Mungu. Maadui zako wamechukiwa na Bwana. Hasira ya Bwana itawaka juu ya maadui zako. Hiyo Zaburi utaisoma mwenyewe nyumbani zaidi. Soma Zaburi ya 65 niishie hapo. Mimi siwaachi. Labda wanizuie kufunga, lakini hawezi kuzuia. Mpaka siku 90 wako kikangoni. Hawatoki, mimi nakwambia wallahi. Nitawafanya kitu kibaya ambacho hajawahi kusikia kwenye masikio.